Naam, ni HOTBIZ tena, HOTBIZ Media, HOTBIZ TV. Tumeamua kuingia mtaani kwa ajili ya kuongea na watu wawili watatu, wadau wa kimichezo, lakini pia viongozi pamoja na mashabiki wa mpira wetu wa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nipo na Mzee Amor. Mzee Amor, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako Mzee Amor?
Mzuri tu bwana.
Habari ya mchana huu?
Alhamdulillah.
Maana Mzee Amor, tunajua wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki na tumetoka kwenye mwanachama.
Sio shabiki, mwanachama.
Wewe ni mwanachama wa Simba. Sawa, tumetoka kwenye kombe la Mapinduzi, ligi ya Mapinduzi pale Zanzibar, na walimalizia, nadhani walimalizia Gombani pale Pemba, walimalizia hatimaye Young Africa kubeba kutoa ule ubingwa wa Mapinduzi Cup. Nini neno lako hasa kuhusiana na fainali ile, fainali ambayo ilikuwa ya kibabe sana?
Kwanza lile sio kombe la Mapinduzi. Zile ni sherehe za mapinduzi ya serikali ya Zanzibar. Kule Msewe ulifanyika. Ngoma nyingine zilifanyika. Kwa nini mnazungumzia mpira tu?
Kidumbaki ilifanyika.
Dumbaki ilikuwepo. Kwa nini mnazungumzia mpira tu?
Mpira manake tumeamua sasa tuzungumzie mpira kwa sababu ndo iliyobeba taswira ya.
Unatakiwa kuzungumza sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar kwa jumla, sio mpira tu. Ile si kibwagizo tu.
Lakini leo Simba iliyopeleka kule ni mpira na hatimaye Young Africa pamoja.
Kile ni kibwagizo cha sherehe. Kile kibwagizo cha sherehe.
Kwa haina uzito kwa maana ile ni kibwagizo, haina uzito.
Yanga kibwagizo cha sherehe. Yanga alikwenda kwenye mapinduzi ya Zanzibar, sherehe za mapinduzi. Simba alikwenda kwenye sherehe za mapinduzi. Azamu alikwenda kwenye sherehe na cha ajabu na URA kutoka Uganda walikwenda kwenye sherehe za mapinduzi. Sasa zile ni sherehe, ile sio kombe. Nani katika sherehe hii tunamchagua mmoja, tunampa zawadi basi. Na watu wa Msewe nao walipewa zawadi, watu wa Tarabu Mdundiko walipewa zawadi. Sasa mbona mnazungumzia hilo tu?
Kwa kumbe zawadi sio hawajapewa Yanga peke yake, watu wa Msewe na watu.
Zile ni sherehe za kombe la mapinduzi, ni sherehe ya mapinduzi ya Zanzibar.
Sawa, tuzungumzie sasa hicho kibwagizo ambacho ulichokisema wewe hasa kuhusiana na ile fainali ya Azam na Young Africa.
Ile sio fainali, zile ni sherehe za kombe la mapinduzi.
Sawa, sherehe za kombe la Mapinduzi. Tuzungumzie hizo sherehe za kombe la Mapinduzi ambalo Yanga ndo ameibuka kidedea cha ushindi.
Na sherehe za kombe la mapinduzi ndio unasemaje? Sherehe za kombe la mapinduzi, sherehe za mapinduzi zilimalizika tarehe 12. Pale ndio mwisho wa sherehe za mapinduzi. Ile tarehe 13 nani akapewe kombe? Wanajua wenyewe waliopanga zawadi, waliopanga yale.
Kwanza hadi inapangwa au kutokana na wewe unapopambana?
Ai, mpango umeonekana bwana.
Umeonekana vipi mzee Amuru?
Live.
Watu wamecheza mpira, watu wamekiwasha, machozi, jasho na damu.
Basi hata mtu asiyejua mpira anajua. Hata mtu aliyekuwa hajaangalia. Mimi sijaangalia mpira muda mrefu, lakini juzi niliuangalia ule mpira, nilijua ule sio mpira. Ule ni mpango maalum.
Mpaka matuta, watu wana matuta kwa mpango maalum.
Matuta nini? Matuta ndio nini? Ya mboga, ya viazi, ya muhogo.
Matuta ni penalty. Mpaka penalty mzee.
Penalty haitwi tuta. Kwa sababu nyie wadakuzi, kwa sababu nyie sio wachambuzi.
Sawa.
Nyie wadakuzi mnaita tuta. Tuta nini maana yake? Tutajenga, tutaona, tutasikia, tutaenda.
Tutaenda.
Maana yake tuta nini?
Tuta ni penalty kwa lugha
Wewe ushasema penalty alafu unasema tuta. Mimi naomba unisaidie hapa vitu viwili.
basi.
Kuna penalty na tuta.
Na kutafsiria kwa nini vijana wanaita tuta. Ni kwa sababu wamezoea ile ndondo, ile ule mpira wa mtaani, ile chandimu, lazima watengeneze tuta, waweke mpira juu ndio wapige.
Sasa ndio mpira. We katika akili yako we kama mchambuzi, sio mdakuzi, ndio mpira.
Ni mpira kwa sababu wengi wameanzia huo.
Mpira hauitwi ndondo. Mpaka ukisikia watu ndondo, huko ni kujifurahisha. Mpira ndio kama unalocheza jana AFCON.
Ule ndio mpira.
Ule ndio mpira.
Lakini sio wa Mapinduzi.
Mapinduzi sio mpira, mapinduzi ni sherehe. Na sherehe ile tayari bingwa alishajulikana
Ni timu. Amejulikana vipi waliotoka, manake wametoka.
kabla ile mechi haja. Mimi sasa nikwambie, wale walioandaa sherehe zile wote Yanga watupu, ile kamati yote iliyoandaa yale mapinduzi.
Mzee.
Aya, wale kwenye mpira walioandaa sherehe zile yote Yanga watupu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mzee Amuru tafadhali bwana. Kwani Simba hawajawahi kupata kikombe kile?
Tafadhali nini? Na ilionekana nani?
Simba kwani hawajawahi kupata kikombe kile?
Wakati huo
Wakati huo ina maana walioandaa ni Simba watupu.
kulikuwa unachezwa mpira. Kwa sababu kwanza wakati huo ulikuwa tarehe 13. Tarehe 12 ndio inachezwa mechi. Sherehe wakati ule zilikuwa sherehe. Sasa hivi ni sherehe za mapinduzi, wakati ule ulikuwa mpira. Na hata hao Simba waliochukua walikuwa wanachukua mechi za mipango vile vile. Vikombe Tanzania havichukuliwi. Hakuna Tanzania timu inachukua kikombe, anaandaa huyo huyo, anachukua huyo huyo kikombe.
No.
Mwandalizi wa kile kikombe ndio anachukua kikombe hicho kikombe. Ili Tanzania tuonekane timu zetu ziwe vizuri, tuchukue kombe la Afrika, tuchukue ya shirikisho, Tuchukue klabu bingwa Afrika. Sasa hapo ndio kama kidume mtu aoneshe hapo, lakini leo unasema kidume, kombe anaandaa mwenyewe, analo yeye, analipeleka yeye uwanjani, analichukua yeye. Sasa hapo unasema huyo kutoa makombe, kombe unaliandaa wewe, unalichukua ile kombe.
Kwa maana hiyo Simba haikutoka kwa maana hawana uwezo, ila walitoka kwa mipango.
Kwani unauona uwezo wa Ni sawa.
Sababu walitolewa na Azam.
Azamu ya ngapi Afrika?
Iko mbali sana.
Azamu ya ngapi Afrika? Si unijibu nyewe wadakuzi, kwa sababu nyewe sio wachambuzi, nyewe wadakuzi. Usema kweli hamtaki. Azamu ya ngapi Afrika?
Tusiangalie huko mzee Moro nisikilize.
Sasa unataka kuniambia huko mimi nimekwambia mwanzo.
Hata Yanga na Simba kwa Afrika, Simba ina renki kubwa kwa maana ya 5, lakini Young Africa hiyo ndo inaongoza ligi na hatimaye wanaweza wakachukua ubingwa, na huwa ubingwa kama wakichukua ni kama mara ya pili au ya
Sasa nataka nikwambie, kombe unaandaa mwenyewe, unachukua mwenyewe. Wewe huchukui, unachukua kitu chako ulichokiweka mahala, unakwenda jamaa, tayari nimechukua. Ndio ulivyo mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania bingwa anajulikana ligi kianza tu.
Ligi kianza tu
basi. Lakini hivi sasa hivi klabu bingwa Afrika hii, Yanga hajangia, Simba hawajangia, hakuna timu iliyojijua kwamba mimi ndio nitachukua ubingwa. Kuna timu inatamba kama itachukua ubingwa Afrika mwaka huu.
Maanisha hata NBC ilivyoanza tu mnajua kabisa.
Kwani NBC mwenyewe ni nani?
TFF na bodi za
TFF. Basi hao ndio hao washamjua bingwa nani. Kwa sababu angalia hata katika uchezaji wa mpira, viwanja tunavyo vya kutosha na kila timu imechagua uwanja wake wa nyumbani. Inakuwaje leo inacheza hii, kesho hii haichezi, kesho kutwa? Si mpango wa kupanga matokeo? Kwa sababu hizi timu zote zingekuwa siku moja zinacheza, au hakuna marefari.
Kwa hiyo mzee Amoro hapa unataka tu kusema kuwa Simba sio mbaya, ila uongozi tu wa michezo nchini Tanzania ndio
tena ni bogazi, sio kama mbaya, ni bogazi uongozi wa mpira. Nao hawa wanaopanga ligi ya Tanzania, hawa ndio mabogazi wa hali ya juu. Hawa mabogazi wa hali ya juu, kwa sababu huwezi, kila timu ina uwanja wake imechagua.
wanaopanga ligi ya Tanzania
Inakuwaje wapange leo timu hii, wangoje fulani acheze, timu moja icheze mechi ya mwisho, inakuwaje nani? Waingize uwanjani wote wacheze, kila mmoja ajitetee kwa uwezo wake. Mnapanga matokeo bwana, mnapanga matokeo.
Kwa mzee Amoro, kwa mfano ndo tunakupa wewe sasa mzigo wa TFF ubebe. Ina maana mambo kama haya hayawezi
Jambo la kwanza nitakaloliziita mimi naziita timu, uwanja wako upi? Uwanja wangu upo pale. Uwanja wako upi? Uwanja wako fulani. Hizi hivi viwanja vina uwezo wa kucheza mpira usiku na mchana pia.
Kuna timu hazina
Sasa hivi ligi zinachezwa mpaka saa 8.
Mpaka viwanja viwe na taa.
Saa 8 mchana Kenya wanacheza ligi saa 8 mchana. Hawachezi. Halafu saa 10 na chache nyingine. Tanzania kuna mpango wa kupanga matokeo. Na ligi ya Tanzania haina bingwa sahihi. Ni bingwa wa kupanga matokeo. Fulani kashinda ngapi na mimi nashinda ngapi. Tuache huo kasumba hiyo. Na ndio maana zinakuja timu za Kiarabu hapa. Tunatakiwa tufunge goli moja tu tunashindwa. Kwa sababu tushazoea mpira wa kupanga matokeo. Tunawaita viongozi wa nchi tunakuja kuwadhalilisha viwanjani. Viongozi wa nchi tunawaita tunakwenda kuwadhalilisha uwanjani. Njoni leo tunataka kushinda, goli moja linatushinda. Yanga njoni leo tunataka kushinda, goli moja linatushinda. Simba leo tunachukua ubingwa, ubingwa unatushinda. Ni kwa sababu mechi za Tanzania zinapangwa matokeo. Uongozi wa mpira wa Tanzania, bodi ya ligi ni mbovu. Wanapanga kwa kupanga matokeo. Wanamwangalia fulani, kwanza mchezeshe huyu fulani na fulani. Umeelewa vizuri? Halafu tumemwangalia, leo ametoka draw, basi kesho kacheze ushinde. Sasa huo sio mpira. Wachezesheni siku Azamu, Simba, Yanga, Singida United, TRA. Sasa hivi ndio timu zinazoshika chati. Hizi timu zichezesheni siku moja ili muone tujue mpira uko wapi. Na iachwe kasumba kila mechi za Simba unampanga Arajiga na Kayoko. Mbona kule kafa?
Hiyo ni kasumba.
Bado ni kasumba ya nchi yetu, na tutarudi mpira, utarudi chini. Kwa sababu wao wameshakubali masharti. Umeelewa? Haiwezekani dabi 5 referee ndio huyo huyo. Hiyo dabi au hicho kijidabi.
Kuna maisha ya dabi ambayo tunaelekea kuipata mwezi wa 3, wanaweza akapangwa wao.
Ndio marifari wa kuifunga Simba. Sasa akapanga marifari gani? Marifari ndio wale wale Mkono, Kayoko, Arajiga, Sudi Nyani, sijui Sudi Mpanzu, hao ndio marifari wao.
Wakati marefari wapo wengi nchini.
Tena wote wana utasikia wamefanya faulu, wamefanya wewe, wamesoma, wamefanya hivi. Wewe rifari hata mmoja wa Tanzania hata mshika kibendera hakuna. Afkoni. Udhaifu huu ndio unaowafanya marifari wa Tanzania washindwe kusonga mbele. Umeelewa? Tumecheza hapo Afrika Mashariki. Haujacheza hapo. Bingwa Singida. Rifari gani kasimamia mpira Tanzania, wa Tanzania? Marifari Kenya, Uganda, Sudani, Somalia. Basi sisi tushindwe mpaka kwa Somalia. Somalia hakuna mpira. Somalia sasa hivi hakuchezwi mpira, lakini marifari wa Somalia ni wazuri kuliko mabogazi wa Tanzania.
Ni wazuri kuliko mabogazi
Kuliko hapa hakuna marifari, hapa pana mabogazi tu.
No.
Marifari pesa. Vipi uko tayari? Sasa hakuna mpira.
Hakuna mpira.
Wewe angalia ile mechi ya jana. Mechi ya juzi walicheza Azamu. Kiwiko kile alichopiga Baka, ingekuwa kapiga mtu mwingine dunia ingesema. Sasa hivi wadakuzi wangekuwa maneno ndio hayo tu. Maana si wachambuzi. Wadakuzi maneno, mkiona kile kilikuwa kiwiko, adhabu yake nini ile? Hii ndio kazi yenu nyewe wadakuzi.
Lakini kimezimwa.
Husikii. Si kafanya ngoso? Utasikia gani kafanya ngoso?
Lakini mzee Amuru, kiwiko kimezungumzwa sana. Labda wewe ndio
Mwenye kupanga matokeo na kuamini chukua ubingwa ndiye aliyefanya kosa lile. Atalaumiwa vipi tena? Mwenye kupanga matokeo, mimi nataka lile kombe, na huyo ndio amefanya hivyo. Sasa nani alaumiwe?
Mzee Amuru, Azam wamecheza vizuri sana, alafu pia wamecheza pungufu, lakini pia wamecheza watoto wadogo tofauti na Young Africa. Ingawaje Young Africa wamechukua ubingwa. Unalizungumziaje hili la kusema kuwa Azam wamecheza underdog?
Kwanza mimi nataka niseme katika kocha aliyetoka kwao kuja kupotea Tanzania ni ule kocha wa Azamu.